Turaha ikaze Pasteur Lambert. Brother, you the most welcome. Welcome on stage. Soyez des nôtres. J'espère qu'on peut. Ok, merci. Amashyi menshi twakira ijambo. Karibu kwenye madhabahu na una dakika zile ambazo umeambiliwa na Mungu akubariki sana. Amashyi menshi ijambo. Imana iraje kuvugana natwe. Haleluya.
Haleluya. Nimewasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni jioni ya baraka. Niombe mtafsiri wangu achukue mic mara moja, maana sitaki ukawia, nasikia mziki huu ni mtamu sana.
Sinshaka guteba cyane ko uyu muziki uraryoshe, urimo isukari, urasosa.
Kuja huku. Amen.
Amena.
Katika concert hii
Muri kino gikorane canke iyi concert,
ni ukumbi Mungu ametuleta
ni igikorane Imana yatuzaniye kugira ngo twese hamwe duhezagirwe.
ili wote tubarikiwe. Na ninasikia kuna neema ya baraka.
Kandi ndumva ubuntu bw'Imana.
Na hii ni jioni ambayo inawezekana ya kwamba Mungu akutembelee na utoke hapa na maisha yako yamebadilika.
Kandi uyu n'umugoroba birashoboka yuko Imana ikugenderera kandi uza kuva hano ubuzima bwawe bwahindutse.
Unajua Mungu kuumba kuku
Urabizi, Imana kurema inkoko
akaima mikono ya kuvala saa,
akayima amaboko yo kwambara isaha,
lakini ikifika masaa ya kuwika haulizaki, haendaki mbele wala nyuma.
ariko iyo hageze amasaha yo kubika ntabwo iraba imbere cyangwa inyuma.
Inayo maana Mungu anakujua.
Ni ukuvuga yuko Imana irakuzi kandi wowe uri igiciro mu nyonga z'Imana.
Tena wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Maana concept hii inasema hivi,
Kubera iyi konseri ivuga ngo
wewe ni wa thamani, au sisi ni watu wa thamani.
wewe uri igiciro cyangwa twebwe turaba igiciro.
Mungu alichukua heshima yake yote akaiweka ndani ya mwanadamu.
Imana yafashe icyubahiro cyayo cyose ikigishira mu mwana w'umuntu.
Vile unavyokaa hapa ndivyo valere yako iko ya nguvu zaidi.
Aho wicaye nyene niko agaciro kawe karemereye cyane.
Ndio maana nataka uambie aliye karibu yako, mubwire uti ndi uw'agaciro kadasanzwe.
Nicyo gituma ashaka kubwira ukwegereye, mwambie uko wasamani machoni mwa Mungu.
Hata kama watu wamekuvunja moyo, hata kama watu wamekutupa, hata kama watu wamekukataa, wewe ni mtu wa thamani machoni pa Bwana.
Naho abantu baguciye intege, naho abantu bagutaye, naho abantu bakwanse, wewe uri uw'igiciro mu nyonga z'Imana.
Na thamani yako hakuna mtu anaweza kuilinganisha na kitu.
Kandi agaciro kawe nawe wakagereranya n'ikindi kintu.
Kama uko hapa, piga tu makofi, mtu wa thamani.
Nimba uri ngaha koma amashyi menshi gusa.
Nataka kueleza valeur yako
Ngomba kukubwira agaciro kawe
au vitu vilivyo ndani yako.
cyangwa ibintu bitekeye muri wewe,
Ndiyo thamani Mungu aliweka ndani yako.
kubera nico giciro Imana yashyize muri wewe.
Hata kama watu wangekunyang'anya vitu vyote,
Naho abantu bokwaka ibintu byose,
hata kama watu wangekutupa, hata kama watu wangekudharau, lakini kilicho ndani yako Mungu anakiona na thamani kubwa.
naho abantu bari kuguta, naho abantu bagusuzugura, ariko igitekeye muri wewe Imana igiha agaciro gakomeye.
Ndio maana nataka kusema na watu wa valeur.
Icyo gituma ngomba kuvugana n'abantu b'agaciro.
Mungu Baba alipoumba vitu vya thamani vyote vyote aliviweka chini ya ardhi.
Imana Data igihe yarema ibintu by'agaciro byose byose yabishize munsi y'ikuzimu y'amazi.
Diamant, diamant,
Amahoro, diyama
diamant, diamant au alimasi
cyangwa ayo mahoro
Mungu aliweka chini.
Imana yabishize mu kuzimu.
Dhahabu, or, Mungu aliweka chini.
Inzahabu Imana yabishize ibwina.
Kolbate,
Ibyo nyene kombate
kolbate, kolbate, rudia tu.
ivyo nyene
Kolbate, zinc, casterite, coltan, pamoja na mamercure rouge, mercure blanche.
korbate 5, ibyo nyene korta, hamwe n'ibindi byose by'agaciro.
Hivyo vitu vyote Mungu aliviweka chini ili kwamba wewe ukiwa wa thamani ujue kushuka chini.
Ibyo bintu byose Imana yabishize ibwina kugira ngo wewe ugigwe w'agaciro, nta ntubu umuntu amanuka hasi, umenye kuca bugufi,
Ujue kushuka chini, maana hauko kitu wala hauko chochote.
kubera wowe ntacyo umaze kandi ntacyo uri.
Inawezekana fitiro uko napigana nayo,
Birashoboka ko kazoza kawe uri kuragwana nako, hari uwundi muntu yamaze gushikaho.
kuna mwenye alishafika pale. Inawezekana mwanamke unataka Oa ni ex wa mwingine, alishaachwa.
Birashoboka ko umukobwa ushaka kurongora hariyo wundi muntu yashoboye kurekwa.
Inawezekana nyumba umejenga kwa wengine ni choo.
Birashoboka ko wubatse inzu, abandi bantu biboneka nk'aho ari tuwarete.
Inawezekana pase yako njo fitiri ya wengine.
Birashoboka ko kahise kawe ariko kazoza k'abandi.
Sasa sikia nikwambie, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani na umekuja kwenye ukumbi wa thamani, natangaza jioni ya leo, Mungu ainue thamani yako.
Ariko mviriza ndakubarire, kubera wowe uri agaciro kandi ukaba waje mu gikorane cy'agaciro, ndatangaje kuri mugoroba, Imana ishyira hejuru agaciro kawe, Imana igaragaza agaciro kawe, agarukana agaciro kawe kandi agushikane ahantu h'agaciro kawe mu izina rya Yesu Kristo.
Mungu aweke juu valere yako, arudishe valere yako na akufikishe pa nafasi ya thamani yako katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, hii neema iliyo hapa ikurudishie thamani.
Ndavuze mu izina rya Yesu Kristo, ubu buntu buri hano bukugarukanira agaciro kawe.
Juzi nikija kutoka Kenya,
Mu minsi yeze nari mvuye muri Kenya, hirya y'ejo igihe nariko ndaza mva muri Kenya, nahuye n'umwigeme umwe acambwira aya majambo arankanga,
juzi nikija kutoka Kenya, nilikutana na dada mmoja, aliniambia haya maneno yalinishtua. Akasema amejaribu mara 5 kujiua,
arambwira ati naragerageje gatanu kose kwiyica,
maana niliona valere yangu kudunia haiko na maana.
kubera nabonye yuko kuba hano kuri ino si nta gaciro karimo, abantu bose baranyanse, ibirere byo byaranyanse.
Watu wote wamenikataa, mazingira yamenikataa. Lakini alikunywa madawa yote,
Ariko yaranyoye imiti yose, yaragerageje no gushyira umugozi mu izosi.
aliweka hata kamba kwa shingo. Wakati ashajifunga akajua atatereza akufe, lakini ile kamba ikashurubuka ikamwacha.
Igihe yari yaboshe uwo mugozi yibaza ngo acamanuka apfe, uwo mugozi uracika uramurekura.
Sikia nikwambie, jinsi ulivyo wewe ni mtu wa thamani machoni pa Mungu.
Umvize ndakubarire ingene umeze, wewe uri igiciro mu nyonga z'Imana.
Mungu hakwenda kutafuta vitu vya thamani,
Imana ntiyagiye kurondera ibindi bintu by'agaciro, Imana ntiyabirondeye ahandi hantu.
hakuvitafuta kwengine. Wakorinto 1:26, Biblia inasema hivi, Mungu alikamata vitu vyenye havina valeur, vitu vyenye watu hawatamani, ili avipatie heshima.
Abikorinto 1:16 Bibiliya iravuga ngo Imana yafashe ibintu bitagira ubuzima, ibintu bisuzuguritse, ibintu bikengeretse, kugira ngo abiheshe icubahiro.
Mungu alikamata vitu vyenye havina nguvu
Imana yafashe ibintu bitagira inkomezi kugira ngo yironkeremo inkomezi.
ili ajipatie amo nguvu. Nataka kusema na mtu mmoja ambaye yuko hapa jioni ya leo, Mungu Baba akupe thamani kubwa, akupe thamani ndani ya kazi yako, akupe thamani ndani ya jamaa yako, akupe thamani ndani ya nchi hii.
Umviriza, agomba kuvugana n'umuntu umwe hano ari hano kuri uyu mugoroba. Imana Data aguha agaciro karengeje, aguha agaciro mu kazi kawe, aguha agaciro mu muryango wawe, aguha agaciro muri kino gihugu.
Hata kama hii nchi haikujui, lakini wewe Bwana anakuinulia thamani na watu watakutafuta katika nchi hii ya walio hai, ya walio hai, katika jina la Yesu.
Naho iki gihugu kitakuzi, ariko wowe Data yaragora kudugisha agaciro, kandi abantu bazokurondera muri kino gihugu, abafise ubugingo, abafise ubuzima, mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sikia niseme, Simba
Umviriza mvuge, intambwe
hajawahi kufanya election juu bamchagule kama mfalme.
ntabwo yigeze igira bya bindi byo kwiyamamaza kugira ngo bayitore.
Kuna mtu ananisikia?
Hari umuntu ariko aranyumva?
Hakuna siku tulishasikia mpori walifanya election wakachagula simba.
Nta munsi n'umwe turumva ngo mw'ishamba bakoze amatora kugira batore intambwe.
Lakini kila siku simba anasemaka mimi ni wa samani.
Ariko igihe cyose intambwe iravuga ati je ndi uw'agaciro,
Na anaambia nyama zote mimi ndio roi wa forêt.
kandi ikabwira ibindi bikoko byose ati ni jewe mwami w'ishamba.
Nataka kukueleza kitu gani?
Ngomba kubwira iki?
Nataka kuambia nini?
Ngomba kubwira iki?
Wewe hata hakujafanyika matora ya kukuchagua kama mtu wa valeur, we peke sema Mungu ameniumba na thamani kubwa kuliko vitu vyote vya dunia.
Wewe naho ata matora arashigwaho yo kugucagura nk'umuntu w'igiciro, wewe wenyine, wewe vuga ngo Imana yandemye ndi uw'igiciro kurusha ibindi bintu byose.
Mtu asikudharau wala yeyote asikucheke, maana wewe ni mtu wa thamani kubwa.
Umuntu ntagusuzugure cyangwa undi muntu ntagutwenge, kubera wewe uri igiciro kinini.
Ninakuheshimu ninapokuona kwenye mkutano huu.
Ndakubaha igihe ndakubonye muri kino gikorane.
Acha watu wachukue vitu vyote.
Reka abantu batwara ibintu byose.
Narudia tena, iko kijana mmoja alilazimaka shoka akaenda kukata miti.
Ndasubiramwo, hariho umusore umwe yatije ishoka yiwe yitwara guca ibiti.
Alipotaka kukata shoka ikaanguka.
Igihe yashatse ariko araca ibiti kimijukira mu mazi, ariko ubuntu yari afise yasigaranye mu kirindi.
Neema alikuwa nayo, alibakia na mpini. Samsoni balijua kutoa nywele yake,
Samusoni baragerageje gukura imishatsi yiwe, bakibaza ngo baramuramaze, ariko bari bakoze erere kumurekera umutwa.
njo banamumaliza. Kumbe walifanya erreur kumwachia kichwa. Sasa shetani anaweza kukufunua na kuaibisha, lakini gisi alikuacha unapumua,
Rero Satani ashobora kukugura no kugumaramaza, Ariko akuretse ugihumeka, uyo n'umutahe munini wo kugarukana agaciro kawe.
huo ni mtaji mkubwa wa kurudisha thamani yako. Haleluya.
Haleluya.
Kuna dada ninasikia iko hapa, walikupea mimba wakakutupa.
Hari umwigeme numva ari hano, baragutwaje inda baraguta.
Kuzala iko kuzeeka,
Aya kuvyara ntabwo ari ugusaza, ariko ni intango yo kubandanya.
bali ni mwanzo ya maendeleo yako. Acha Mungu akuheshimishe.
Reka Imana ikubahishe ibyo waciyemo, reka bikubyarire umugisha.
Deception zenye ulipitia, acha zikuzalie baraka ya kweli. Ninatangaza jioni ya leo, Baba wa mbinguni akupe thamani, akufanye wa valeur katika jina la Yesu.
Ndatangaje kuri umugoroba, Data uri mu ijuru aguhe agaciro, agugire uw'agaciro mu izina rya Yesu Kristo.
Mahali kote uko, Mungu airudishe thamani yako, heshima yako irejeshwe, na mbingu itapewa utukufu.
Ahantu hose uri, Imana agarukana agaciro kawe, icyubahiro cyawe kigarukanwe, kandi Imana izo ihabwa icyubahiro.
Sikia niseme kwa kumaliza, niombe na mtu.
Ngumviriza mvuge nsengane n'umuntu umwe.
Mtu mmoja alisema hivi,
Umuntu umwe yaravuze ngo
sababu yeye amebarikiwa.
kubera we icyatumye wahezagirwa.
Mtu mmoja alisema hivi, au acha nigeuze lugha,
Umuntu umwe yaravuze ngo reka mpindure ururimi.
ni mjinga tu
Oh, ni kijuju cyane gusa, ni kijuju gusa, ni kijuju gusa.
gusa, ikijuju gusa, ni mjinga pekee anajuaka akibarikiwa
Kibaza yuko igihe gihezagiwe
mlango wa baraka ilifungwa kwa wengine.
ngo umuryango w'umugisha wugawe ku bandi,
Anasahau kama Yesu Kristo ndio roulage wa dunia.
akibagira ko Yesu Kristo ari we muhagarikizi w'isi, ahagaze, arahagaze, akareka bakarengana, akareka n'ababino bakarengana, n'ababino bakarengana.
Anasimama, anasimama, anaacha wahuku wapite, anaacha wahuku wapite na wahuku wapite. Inawezekana we uko kulinya ya nyuma, ngoja pale roulage Yesu Kristo atakupitisha na we, hata kama walikucheka, hata kama walikudharau, roulage Yesu atakupitisha vizuri.
Birashoboka kuri uyu munsi yuko uri inyuma, urindirira aho nyene, murabe Yesu Kristo azogushikana nawe, naho bagutwenze, naho bagusuzuguye, nijo rorange Yesu ajoje kugutumbereza neza.
Simama uinue mkono wako niombe na wewe dakika moja.
Haguruka aho uri, uduze ikiganza cyawe dusengere nawe.
Nataka mtu ambaye anaamini kwamba valeur yake inainuliwa.
Ngomba umuntu yizera yuko agaciro kiwe kashizwe hejuru.
Ndagomba dusenge na hamwe.
Nataka tuombe pamoja.
Umekuja hapa, Mungu akupe thamani.
Waje hano kugira ngo Imana iguhe agaciro.
Sikia nikwambie, beba Yesu, beba Yesu.
Umviriza ndakubarire. Yesu, twara Yesu.
Yesu atakubeba vizuri.
Yesu azogutwara neza.
Inua Yesu, atakuweka juu ya mataifa.
Shira hejuru Yesu, nawe azogushira hejuru y'amahanga.
Penda Yesu, atafanya ulimwengu kupende.
Nukunde Yesu, azotuma isi igukunda.
Tafuta Yesu, atafanya wanadamu wakutafute.
Rondera Yesu, azotuma abana b'abantu bakurondera.
Mtafute ili nao watu wakutafute.
Murondere kugira nawe abantu bakurondere.
Inua mkono wako juu.
Duza ikiganza cyawe hejuru.
Ndashaka dusenga nilisengesho.
Tunataka tuombe nao mbili.
Naiomba kwa Kirundi maana najua kuna wengi tunaelewa Kirundi.
Ngomba kurisenga mu Kirundi ko ndazi ari abantu benshi basenga mu Kirundi.
Mkono wako wa kuume pekee.
Ukuboko kwawe k'uburyo, tuvuge aya majambo.
Tuseme haya maneno. Sema Bwana Yesu.
Vuga ngo Mwami Yesu,
Au tuseme mkirundi, vuga Mwami Yesu.
Mwami Yesu, uyu mugoroba nditahuye yuko ndi uw'agaciro.
Uyu mugoroba nditahuye yuko ndi uw'agaciro. Nta mwana w'umuntu yonyaka agaciro wampaye.
Nta mwana w'umuntu yonyaka agaciro wampaye.
Kuva uno munsi nzogendera mu gaciro washize muri jewe, kuko ivyo ibindimwo vyose ni ivy'agaciro gakomeye.
Kuva uno munsi nzogendera mu gaciro washize muri jewe, kuko ibindimwo byose ni iby'agaciro gakomeye.
Ndagushima kuri Imana ugiye kumpezagiza muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu.
Ndagushima kuri Imana ugiye kumpezagiza kuri uyu mugoroba mu izina rya Yesu.
Amen.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Koma amashi menshi, komera amashi menshi Imana.
Bwana akubariki sana.
Umwami Yesu aguhe umugisha cyane.
Amen.
Amen.
Mimi ni mtu wa masaa na ninaheshimu saa.
Je ndi umuntu nubahiriza umwanya kandi ndubahiriza umwanya.
Kwa hivyo tunashukuru sana.
Rero kubw'ibyo turashimye cyane.
Tunashukuru Apostle, karibu.
Turashimiye Apotre Apollinaire.
Bwana tubariki.
Imana iguhe umugisha.
Huyu aliyekuwa hapa anaitwa Lambert,
Uyu abaza babwiriza yitwa Lambert, ni umumisiyonere w'umwungere.
ni missionary mchungaji. Juzi juzi ndio niliombewa kama pastor missionnaire
Hirya y'ejo niho nasengewe nk'umumisiyonere aho muri Kenya, Hari itariki 12.
huku Kenya, ilikuwa le 12. Na tunaheshimu Mungu kwa hiyo heshima ambayo ametupatia.
Turubasha Imana kubw'icyo cyubahiro Imana yaduhaye.
Unajua Burundi tuko na wamishonari wengi,
Urazi mu Burundi turafise abamisiyonere benshi, ariko abitanga ni bake.
lakini wa kujitolea ni wadogo. Sisi tumelala paka kumayani
Twe twararyamye hajya mu byatsi, kandi ubuntu bwaraduzigamye.
na neema imetufunika. Ubarikiwe zaidi.
Imana iguhe umugisha.
Amen.
Amen.